Anza ni makuu kwa Kristo ni Bwana. Bwana majeshi ni mwaminifu katika maisha yetu, anazidi kutulinda, anazidi kutenda yaliyo makuu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo nataka nikwambie Mungu amependezwa tukawe kama jinsi Bwana alivyotuweka. Bwana Yesu asifiwe. Na neno lake Mungu lisishuke bure. Nataka neno litakaloshuka mahali hapa likaingie ndani yako, lifanye kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, haleluya. Ninaamini kila mmoja yuko salama mchana wa leo. Sema amen. Bwana amenifunulia kwamba nilikuwa nimejipanga na kitu kingine tofauti, lakini nilipofika mahali hapa Mungu akanena nami asubuhi ya leo, akaniambia kwamba hautasoma neno hili leo, hii ndio utakaoongelesha watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba wakati nikiwa pale nikiwa nimeinama, Bwana akawa ananiongelesha akisema kwamba kuna watu katika hii madhabahu ya Bwana, wewe ni mtumishi wa Mungu ndani ya madhabahu ya Bwana, lakini haujui hiyo kilichoachiliwa ndani yako kinafanya inafarakana na maisha yako, kinafarakana na baraka zako. Leo nimekuletea habari njema ya kwamba utakaposimama na Mungu, Mungu wa mbinguni atafungulisha milango. Chochote kilichopotea ndani ya maisha yako, Bwana majeshi anaenda kukiachilia sasa. Maana siku ya leo Bwana amenituma nikwambia kwamba wakati wako umefika. Umekuwa ukipuuzilia sauti ya Mungu, unasema mimi nitafanya nini? Lakini Bwana amesema nikwambie kwamba utakaposimama kwa kazi ya Mungu, utakaposimama kwa ajili ya Mungu, naye Mungu ataingia ndani ya maisha yako. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha First Samuel 16 inatuambia kwamba Mungu alipomtuma Samueli ili aende akaanoint David. Hii kitabu unaweza izoea, lakini nataka nikwambie leo Bwana anaenda kuachilia ufunuo wa kitofauti. Bwana anaenda kuingia ndani ya maisha yako. Kuna watu ndani ya siku ya leo Bwana anaenda kuwaongelesha. Kuna watu watakapotoka mahali hapa siku ya leo, Mungu ataona utakapolala, Bwana atakutembelea, Bwana atakuongelesha. Kuna watu Bwana ananiambia ya kwamba utakapoenda kulala utaota ukihudumia watu, utaota ukiponya wagonjwa, maana wakati wako umefika, lakini wewe mwenyewe hauko tayari. Leo ninakuletea habari njema ya kwamba Mungu anaweza. Mwachie Bwana, mwachie Bwana mapenzi yake katimie. Bwana alipomtuma Samueli ili aende akamwanoint Daudi katika nyumba ya Yese. Yese alikuwa amezaa watoto wanane ambao mtoto wa mwisho alikuwa ni Daudi, na Bwana akamtuma Samueli kwa ajili ya Daudi aende mahali Daudi yuko, aende akamwanointi kwa ajili ya kupigana na Wafilisti, kwa ajili ya kupigana na taifa lingine, kwa ajili Bwana akaachilia ushindi. Leo nimekuletea habari njema. Kuna watu katika hii madhabahu ya Bwana wanajidharau, wasema hawawezi, wanajiweka chini ndani ya familia zao. Wewe Bwana amekuita kwa ajili ya familia yenu. Wewe Bwana amekuita kwa ajili ukasimame na familia yenu. Leo ninataka nikwambie kwamba utakapotoka mahali hapa, kuna watu wamedharauliwa ndani ya hizo familia, kuna watu wamekataliwa ndani ya hizo familia, lakini Bwana amesema nikuletee habari njema. Kudharauliwa kwako Bwana anaenda kukuokoa. Amani yako inaenda kushuka sasa. Heshima Bwana anaenda kuachilia, hautabaki jinsi ulivyo. Bwana amenituma kwa ajili yako ya kwamba nikwambie ya kwamba wewe hupigani na adui. Adui wako ni Mungu na huduma iliyo ndani. Bwana amesema nikwambia kwamba unapigana na kazi Bwana ambaye aliachilia ndani yako, na Bwana ananiambia nikwambie ya kwamba yuko tayari kukutumia, atakupigania, atakutetea. Hautaishi maisha unayoishi. Mungu wa mbinguni anaenda kuingilia ndani ya maisha yako. Mungu wa mbinguni anaenda kuachilia heshima ndani yako. Kuna watu ukipita njiani watakushangaa, maana Bwana ananiambia kwamba maisha yako yanaenda kubadilika. Kusema kwako Bwana anaenda kubadilisha. Maana Bwana alipomtuma Samueli kwa ajili ya Daudi, Samueli akaogopa, akamwambia Bwana, nitaenda kusema nini? Bwana akamwambia, nenda chukua pembe yako uweke mafuta ndani, uende kwa mwanointi mtoto wa Yese. Nimemchagua mtoto wake mmoja. Na Bwana akamwambia Samueli, ni mtoto gani ambaye ataenda kumwanointi? Samueli akamwambia, sasa nitafanya nini? Mimi namwogopa Sauli. Yesu Bwana akamwambia kwamba chukua sadaka ya ng'ombe, Nenda kuambia kwamba umekuja kuja kutoa sadaka. Samueli akachukua pembe yake akaijaza mafuta, akaanza safari ili akakutane na mtoto wa Yese, na wala asitambue ya kwamba ni mtoto aina gani anaenda kumwagia mafuta. Alipofika katika kijiji kile, walipomuona wakashangaa, wakasema mimi nimekuja ili kutoa sadaka. Wakamkaribisha pale. Samueli akamwambia Yese, ninataka Bwana amenituma kwa ajili nikanointi mtoto wako mmoja ili Bwana anaenda kumtumia. Yese akabaki akashangaa, akaweka laini watoto wake. Watoto walikuwa ni 7. Daudi wa 8 alikuwa malishoni, akaweka watoto 7. Samueli alipotaka kumwagia mafuta kwanza, Bwana akamwambia sio yeye. Akataka kumwagia wa pili, Bwana akamwambia sio wewe. Akataka kumwagia watatu, Bwana akasema sio yeye. Akataka kumwagia wa nne, Bwana akamwambia sio yeye. Akataka kumwagia watano, Bwana akamwambia sio yeye. Akataka kumwagia wa sita, Bwana akamwambia sio yeye. Akataka kumwagia wa saba, Bwana akamwambia hapana. Leo nimekuletea habari njema. Wewe ni Daudi ndani ya familia yenu. Daudi, Bwana anakutafuta. Daudi, Bwana anakuhitaji. Daudi, Bwana anakuita. Daudi, Bwana anakuita. Wewe ndio mtoto wa 8 ndani ya hiyo familia. Nataka nikwambie, utakaposimama, utakapokubali kumtumikia Mungu, Mungu ataingia maishani mwako. Maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika, usemi wako utabadilika, mwenendo wako utabadilika. Samueli akamuuliza Yese, ni mtoto wako yupi ambaye hayuko mahali hapa? Yese akamwambia Samueli, kuna mtoto wangu anaitwa Daudi, nimemtuma aende malishoni akalishe mifugo. Akamwambia Samueli, akamwambia Yese, mfuate wewe, afuate aletwe. Alipoletwa pale, Bwana akasema ni yeye niliyemchagua, miminie mafuta wakati umefika. Samueli akainua pembe ya mafuta, akamimina mafuta juu ya kichwa cha Daudi. Daudi, Bwana anakuita. Daudi, Bwana amekutayarisha. Daudi, Bwana amekutayarisha. Hii nayo huwezi kuiruka Daudi. Daudi, Bwana anakuita. Daudi, Bwana anakuhitaji ndani ya hiyo familia. Wewe umedharauliwa, wewe hutambuliki, wewe umenyanyaswa, lakini Bwana amesema nikwambie, wakati wako umefika, wakati wako umefika, wakati wako umefika. Daudi, Daudi, Bwana anakuita Daudi, Bwana anakuita Daudi. Hauwezi zuia, huwezi zuia mwito wa Bwana, huwezi zuia sauti ya Bwana, huwezi zuia sauti ya Bwana. Bwana amekutembelea siku nyingi, umedharau sauti ya Bwana, imekufanya unahangaika, imekufanya ndoa yako haina amani kwa sababu umekataa mwito wa Bwana. Daudi, Bwana anakuita. Mateso yako ni kwa ajili umekataa kazi ya Mungu. Mateso yako ni kwa sababu umekataa kazi ya Mungu. Daudi, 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 Bwana anakuita. Daudi, Bwana anakuita. Bwana anakuita Daudi. Daudi, simama, simama na kazi ya Mungu Daudi. Fanya mapenzi ya Mungu Daudi. Daudi anakuita. Mkono wa Bwana unashuka kwa Daudi. Nguvu za Bwana zinashuka kwa Daudi. Yoyote aliye na mwito wa Bwana, nguvu za Mungu zitamshukia. Yoyote Bwana aliyemchagua, uwepo wa Bwana unashuka juu yako. Anointing ya Bwana inashuka juu yako. Upako wa Bwana unashuka juu yako. Bwana anakuita Daudi. Daudi, Bwana anakuita. Ya kwanza Daudi anakuita Bwana, umechaguliwa kwa ajili ya familia yenu, umechaguliwa kwa ajili ya taifa lenu, umechaguliwa Daudi, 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 Daudi. Bwana anakuita, Bwana anakuita Daudi, Daudi, Bwana anakuita. Daudi amka, Daudi amka, toka malishoni Daudi, toka malishoni Daudi, toka malishoni Daudi. Uwezo wa Bwana unashuka juu ya Daudi, uwezo wa Bwana unashuka juu ya Daudi. Uwezo wa Bwana unashuka, unashuka juu ya Daudi sasa, unashuka mara ya kwanza Daudi. Daudi.
Kutafuta Daudi, Bwana anakutafuta. Daudi, Bwana anakutafuta. Daudi, Bwana anakutafuta. Ndoa yako haina amani, hautawahi pata amani kama hutamtumikia Bwana. Hautafurahia kwa hiyo ndoa ukikataa kumtumikia Bwana, maana Bwana anakuita Daudi, unaitwa Daudi, unaitwa, hautapata amani, utahangaika, utahangaika, hautapata amani, utatafuta mchawi hautamwona. Daudi, leo ni siku yako Daudi. Bwana amekuita Daudi, Bwana amekuita Daudi, leo ni siku yako. Mkono wa Bwana unashuka kwa Daudi, mkono wa Bwana unashuka kwa Daudi, mkono wa Bwana unashuka kwa Daudi, unashuka kwa manabii. Manabii Bwana unawatafuta, manabii wa Bwana wanatafutwa, manabii wa Bwana wanatafutwa. Mkono wa Bwana huo sasa, mkono wa Bwana umeshuka, manabii wa Bwana wanaitwa, manabii wanaitwa. Bwana anaita manabii wake, Bwana anaita manabii wake, Bwana anaita manabii wake, Bwana anaita manabii wake. Moto wa Bwana umeshuka, moto wa Bwana umeshuka, moto wa Bwana umeshuka. Fire ndio hiyo sasa, moto wa Bwana kwa manabii, kwa wainjilisti, kwa mapastors, moto umeshuka huo, moto wa Bwana huo, moto wa Bwana huo, moto wa Bwana huo. Bwana anawaita, Bwana anawaita, bring the anointing oil. Bwana anawaita, Bwana anawaita, Bwana anawaita manabii. Wewe mama, simama, simama, unangojea nani? Bwana anakuita, simama, Bwana anakuita, simama, Bwana anakuita. Mwito wa Bwana uko juu yako sasa, sauti ya Bwana iko juu yako sasa, sauti ya Bwana iko juu yako sasa. Daudi, sauti ya Bwana iko juu yako. Daudi, sauti ya Bwana iko juu yako. Daudi, sauti ya Bwana iko juu yako. Oh, Daudi unaitwa, umechaguliwa, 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 umechaguliwa na anointi Daudi. Wakati umefika, kila kinachokuzuia Bwana anakiondoa. Bwana anakiondoa.
Mapando inaondolewa hiyo. Wakati umefika wa Bwana.
Bwana,
Wakati wa Bwana umefika. Wakati wa Bwana umefika. Wakati wa Bwana umefika.
Daudi amka, amka Daudi, wakati wa Bwana, wakati wa Bwana, wakati wa Bwana, wakati wa Bwana umefika Daudi, wakati wa Bwana umefika, wakati wa Bwana umefika Daudi, wakati wa Bwana umefika. Kila yote anayekuzuia akuachilie kwa jina la Yesu, akuachilie kwa jina la Yesu, akuachilie kwa jina la Yesu, akuachilie kwa jina la Yesu. Wanaokuzuia kuachilie, wanaokuzuia watachilie. Kwa kifo na nini? Ukatakuza twende kwa jina la Yesu. Fire hiyo, walipe, wafanye kazi ya Bwana, wafanye mapenzi ya Mungu, wafanye mapenzi ya Mungu, wafanye mapenzi ya Mungu, wafanye mapenzi ya Mungu. Fire, fire, fire. Ndio sasa Bwana amekuita, Bwana amekuita. Huwezi epuka, huwezi epuka mapenzi ya Mungu, huwezi epuka mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Bwana amekuita, Bwana amekuita Daudi, Daudi umeitwa, Bwana amekuita Daudi, Bwana amekuita Daudi, Bwana amekuita Daudi, Bwana amekuita Daudi. Amka ufanye kazi ya Mungu, wacha kulala wewe, amka ufanye kazi ya Mungu. Bwana amekuita, Bwana amekuita, Bwana amekuita, Bwana amekuita. Moto wa Bwana umewaka, moto wa Bwana umewaka. Bwana amewaita, wacheni kulala. Mnalala kwa nini? Mnalala kwa nini? Mnapigana na Mungu, mnapigana na Mungu, mnapigana na Mungu. Amka mtumikie Bwana, amka mtumikie Bwana. Ndio Daudi, wewe ndio Daudi, wewe ndio Daudi, wewe ndio Daudi ndani ya familia yenu, wewe ndio Daudi ndani ya hii familia, wewe ndio Daudi, wewe ndio Daudi. Daudi Bwana anakuita, Daudi Bwana anakuita, Daudi Bwana anakuita, Daudi Bwana anakuita. Haya hiyo sasa, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Daudi, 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 Daudi. Unaitwa Daudi, unaitwa Daudi, unaitwa Daudi. Daudi Bwana anakuita, Bwana anakuita Daudi, Bwana amekuita Daudi, Bwana amekuita Daudi, Bwana amekuita Daudi, Bwana amekuita Daudi, Bwana amekuita. Amka sasa, amka Daudi, Bwana amekuita kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako. Amka, wakati umefika, wakati wa Bwana umefika. Daudi Bwana anakuita.
Daudi, Bwana anakuita. Daudi, Bwana anakuita. Amka sasa, wakati umefika. Amka, wakati umefika. Waliokuzuia Bwana anawaondoa, Bwana anawaondoa. Waliokuzuia Bwana majeshi anawaondoa. Huwezi jificha, huwezi jificha kwa kazi ya Bwana, huwezi jificha kwa kazi ya Bwana. Daudi, Bwana anakuita, anakuita, anakuita Daudi, wakati umefika, anakuita, wakati umefika. Daudi, Bwana anakuita, anakuita Bwana. Amka, fanya kazi ya Bwana, amka, fanya mapenzi ya Bwana, fanya mapenzi ya Bwana, fanya mapenzi ya Bwana, fanya mapenzi ya Bwana, fanya mapenzi ya Bwana. Daudi, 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 Bwana anakuita, Bwana anakuita, Bwana anakuita, Bwana anakuita Daudi, Daudi, Bwana anakuita, Daudi, Bwana anakuita, Daudi, Bwana anakuita, anakuita. Unaitwa na Bwana, unaitwa na Bwana, unaitwa na Bwana Daudi. Kwa jina la Yesu, fire hiyo. Moto wa Bwana uwe, moto wa Bwana uwe, moto wa Bwana uwe, moto wa Bwana uwe. Unaitwa Daudi, Daudi unaitwa, unaitwa Daudi. Usiangalie maneno ya wanadamu, Bwana anakuhitaji. Sauti yako inahitajika, sauti yako inahitajika, sauti yako inahitajika, sauti yako inahitajika, inahitajika Daudi, inahitajika Daudi. Bwana anakuita Daudi, anakuita Bwana. Amka, usisikie sauti za wanadamu. Amka, amka, Bwana anakuhitaji. Unaitwa na Bwana, umeitwa na Bwana, umeitwa na Bwana. Amka sasa, wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika. Kila pando wanadamu waliolipanda inavunjika hiyo. Daudi, Bwana anakuita, anakuita kwa familia yako. Daudi unaitwa na Bwana, Daudi anakuita Bwana. Amka, toka malishoni, toka malishoni Daudi, toka malishoni Daudi, toka malishoni Daudi, toka malishoni Daudi. Oh, radabakashadaba. Daudi unaitwa, unaitwa, unaitwa. Oh, utaokoa mataifa, mataifa, utaokoa mataifa, utaokoa mataifa, utaokoa mataifa. Daudi, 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 utaokoa mataifa. Fire hiyo, fire hiyo, fire hiyo, fire hiyo, fire hiyo. Bwana anakuita, Bwana anakuita, Bwana anakuita, Bwana anakuita. Daudi unaitwa, unaitwa kwa ajili ya familia yenu, unaitwa familia yenu, utaokoa hiyo familia, utaokoa hiyo familia, utaokoa hiyo familia. Familia imeangamia, familia imeangamia, wamekosa kumjua Bwana, wamekosa kumjua Mungu. Daudi, Bwana anakuita. Fire hiyo sasa. Bwana unashuka, moto wa Bwana ndio unashuka, unatiririka kama vile anointing inavyotiririka, inatiririka sasa, inatiririka sasa, tiririka sasa. Utaokoa familia yenu, utaokoa familia yenu, utaokoa familia yenu, utaiokoa familia yenu. Hiyo Daudi, fire hiyo Daudi.